Alipoona wale wengi Mafarisayo
Na Masadukayo
na Mafarisayo
wakiujia ubatizo wake,
wakiujia huo ubatizo wa Yohana. Ishi hapo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema alikuwepo huko Yesu akibatiza, na anasema alikuwepo huko na wanafunzi wake. Alipokuwepo kule, anasema watu wakamsogelea kando kando ya Yordani, wakasogea kwake, wakakubali kubatizwa kwenye ubatizo. Anasema na wengine wakatubu dhambi zao, wakatengeneza na Mungu, wakakubali waingize Yordani. Tafsiri yake walikubali kuzika utu wa kale, wakawa wapya. Hata vigelegele hamna. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya ubatizo ni kuzika utu wa kale na kuibuka na utu mpya. Yaani wewe ulikuwa ni wa kale, sasa unaenda kuwa mpya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia kwamba leo ni siku ya kwenda kuzika mambo ya zamani yote. Haijalishi ulikuwa ni mwizi, ile roho ya wizi au spirit ya wizi, unapoenda kuzamishwa kwenye maji, ile roho inaenda kuangamia kule, haitaweza kukufuatilia tena. Kama ulikuwa ni mwizi au ulikuwa ni mwasherati, mzinzi, ukishapelekwa Yordani, yule anasema ule yale maji yanageuzwa kuwa moto.
Amen.
Yale maji yanageuzwa kuwa nini?
Moto.
Wakati nimeenda kule kisimani, nimeenda kule Yordani kuandaa kwa ajili ya kukuzamisha wewe, nimewaalika malaika. Walikuwepo malaika watatu, walikuwepo kwenye chemuchemu ya maji yanayoshuka, na nimemwalika malaika wa mwingine, mmoja ameketi mahali karibu na pale tunapobatizia. Kwa maana nataka nikwambie, hakuna roho itakuwa salama, hakuna uchawi utakuwa salama, hakuna roho yoyote itasalimika leo. Leo ni leo, leo ni leo, asemaye kesho mwongo. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Yaani leo tunazika roho zote. Haijalishi wewe ni masikini, tunazika umasikini. Haijalishi wewe ni una magonjwa, magonjwa yote tunayazika kwenye mto Yordani. Haijalishi mambo unayopitia ni magumu, nasema tunazika leo. Leo ni leo. Wataenda kubatizwa, watakuwa viumbe vipya, watakuwa wanang'aa kama vazi jeupe la bwana harusi na bibi harusi. Haleluya, haleluya. Huo ni ubatizo ambao tunaenda kubatiza katika Roho.
Amen.
Hatubatizi kwa ajili ya sheria, bali tunaenda kubatiza katika Roho. Tunataka tuhakikishe tunapokuzamisha pale, maisha yako yamebadilika. Haleluya, haleluya. Msomaji wangu upo vizuri? Hebu niongezee kitabu cha Warumi 6:3 na 9. Nisomee haraka sana. Hey, leo ni siku ya kwenda kuzika tabia zote ambazo zimekuwa sugu kwa muda mrefu.
Amen.
Ndio nasema hivi, watu wengi wanadanganya danganya, wanasema kwamba ubatizo ni ubatizo tu, hata maji kidogo ni ubatizo. Hapana, ubatizo uliohalalishwa ni ubatizo wa maji mengi, ni ubatizo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni ubatizo ambayo Yesu mwenyewe amebatizwa. Watu wanachakachua chakachua, lakini ukweli halisi ni ubatizo wa maji mengi, na utanielewa. Soma msomaji wangu.
Warumi 3,
Hebu soma kwa sauti.
Warumi 6 mstari wa 3.
Yes.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa, yaani katika Kristo Yesu, yaani Yesu alipokuwa anazamishwa na sisi tulizamishwa,
katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye
tulizikwa pamoja naye tena kwa njia ya ubatizo hata ile mauti,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama
Ajili ya Kristo alivyofufuka katika wafu katika njia ya utukufu, yani Baba yetu, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Iendelee.
Amen. Si hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema sio alikufa, baada ya kufa akafufuka. Anasema kama Yesu alivyokufa na kufufuka, ndivyo ambavyo hata sisi leo tunaenda kufa kwa habari ya dhambi, tunaenda kufa kwa ajili ya umasikini, tunaenda kufa kwa ajili ya magonjwa, tunaenda kufa kwa ajili ya mambo yote yaliyotutesa miaka mingi, lakini tunaenda kuibuka, tunafufuka pamoja na Yesu, tunafufuka pamoja na Yesu, tunafufuka pamoja na Yesu. Haijalishi ulikuwa una tabia njema, leo inaenda kufufuka tabia njema. Ulikuwa maisha yako ni magumu, nataka nikwambie heri inaenda kushuka kwenye maisha yako. Liko liebesekerebo la ra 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 boshaka. Namuona Yesu ametangulia kwenye ubatizo. Namuona Yesu ametangulia kwenye ubatizo. Namuona Roho Mtakatifu ametangulia kwenye ubatizo. Ubatizo wa leo, ubatizo wa leo ni leo. Oh, yaka yaka yara likoboseli arabu. Nipo katika roho, unanishangaa. Nipo katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, mtu yoyote atakayemaanisha ubatizo huu, nataka nikwambie utatoka na matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Haijalishi kwenye maisha ya mwili wa binadamu huu, haijalishi rohoni, lazima nikwambie mabadiliko yatatokea sio ya kawaida. Haleluya! Kuna dhambi inaitwa dhambi iliyogandamana na damu, dhambi iliyomkamata mtu kama kupe. Nasema leo, leo ni leo, siku ya leo ni the end, the end, the end. Leo ni siku ya mwisho.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna dhambi jeuri zinakamatiliaga kwenye mwili, lakini nataka nikwambie leo lazima ziachie.
Amina.
Wa.
Amen.
Haijalishi kuna roho za kichawi ulitupiwa miaka mingi, nataka nikwambie leo lazima ufufuke na Yesu kibabe kibabe.
Amina. Amina.
Haijalishi umeteseka kiasi gani, unapokwenda kubatizwa umegeuzwa kuwa kiumbe kipya, ya kale yamebadilika na sasa wewe ni mpya katika Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haya. Yesu ametangulia mbele yangu. Yesu ametangulia mbele yangu. Oh, yeah. Yesu ametangulia kwenye ubatizo. Nataka nikuambie, ubatizo wa leo sio ubatizo wa liturujia. Ubatizo wa leo wa maji mengi ni ubatizo wa ajabu. Malaika watashuka leo, wametangulia kwenye mto kule. Nataka nikwambie, haijalishi shida yako imesimama kiasi gani, lazima ikatike vipande vipande, lazima ipasuke vipande vipande. Akaribori sasa, ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Uchapie Yesu makofi mengi.
Amen.
Haya.
Amina.
Nasikia upako ndani yangu, nasikia mafuta ndani yangu, nasikia moto ndani yangu, nasikia moto unatembea kwenye mwili wangu, nasikia moto unatembea.
Amen.
Lakabosha karabo. Huyo ndio Mungu, huyo ndiye Baba. Ubatizo wa leo, sikiliza nikwambie mwanangu, sikiliza nikwambie,
Amen.
mpanda farasi na muendesha farasi lazima kieleweke. Imepigwa ya kichwa, amechanganyikiwa. Nataka nikwambie, mpanda farasi na muendesha farasi wote wanaelea juu ya maji. Haleluya, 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 haleluya. Yaani yule wale maadui Zako waliokuwa wanakukimbizia wote wamepigwa mkwala na Yesu, wanaelea juu kwenye maji, wanaelea juu kwenye maji. Haijalishi ni matambiko, haijalishi ni matambiko, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni ushirikina, unaelea, unaelea.
Amina.
Hivi ninavyoongea kuna kitu kimechomoka kwenye mgongo wako, kuna kitu kinaondoka, kuna kitu kinaondoka mgongoni, kuna kitu kinaondoka mgongoni.
Amen.
Wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida mwanangu. Kubali, nenda kabatizwe. Yesu atakutokea mzima mzima. Horikabashakarabasia koriababashakarabasia.
Maikata.
Hey!
Oh.
Nasikia upako na nguvu, nasikia uwisho. Nisome kitabu cha Mathayo 3:13 mstari wa 17.
Mathayo.
Mathayo 3:13. Watu wameshiba maharage,
Mathayo.
watumishi mbalimbali wameshiba maharage, wanasema kwamba eti ubatizo ni ubatizo, hata wa maji kidogo ni ubatizo. Ubatizo saizi, ubatizo wa maji mengi umeisha, saizi ni ubatizo wa kubatiza kwa moto. Hakuna, lazima ubatizo, batizo tatu. Hizo ndizo batizo za Yesu. Kitabu cha Ezekieli inaelezea kwamba kuna ubatizo wa moto. Katika kitabu cha Mathayo inaelezea kuna ubatizo wa moto, kuna ubatizo wa maji, kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hizo batizo lazima uzitembelee. La karibusha na la bakuria. Sijui unanielewa mwanangu.
Amen.
Hebu nisome